Je, tume zinazoundwa zinarudisha majibu kwa umma?
Zinarudisha taarifa kwa umma.
Yep.
Mimi tunachozungumzia ni masuala ya tume, si ndio?
Yep.
Tume ni tunataka kuelezea.
Umesema tume ni nini? Sema tume ni?
Tume ni
Hapo hapo tuwaulize wananchi nini maana ya tume?
Chombo kinachoundwa kuchunguza kitu fulani kilichotokea.
Ni chombo ambacho kinachunguza juu ya swala ambalo labda Watanzania wana utata ili waweze kupata jibu wanalolitaka.
Au ni chombo huru ambacho kinajumuisha jopo la wataalamu fulani au aina mbalimbali kwa ajili ya kuchunguza au kutafiti jambo fulani ambalo limejitokeza katika jamii, ili mwisho wa siku Watanzania waweze kupata feedback.
lengo ni kufanya upelelezi na kufanya mrejesho wa hizi taarifa walizozipata au hizi habari.
Ndio.
Je, mrejesho kwa umma unafanywa?
Baadhi ya tume zinaleta majibu. Mfano tume ya Musa Kipenka kuhusu Kinazombe tulipata ukweli uko wapi. Ya, ni nyingi zinafanya kazi vizuri, tunapata majibu.
Lakini nyingine unaishia tu tume imeundwa, lakini hawaleti majibu sahihi. Unasikia imeundwa lakini inaishia chini chini.
Na hilo letu sisi kama jamii ya Watanzania tuweze kulipigia kelele ili watuambie.
Kwa mfano tume gani?
Kwa mfano hii ya kushughulikia swala la umeme.
Inategemea inachunguza nini. Inaweza kawa taarifa iende kwa wananchi, watangazie wananchi, au imalizike kwa kiofisi, kwa sababu kuna tume nyingine ni nyeti, sio ya kuweza kuwatangazia wananchi.
Watu wamekuwa wakilaumu sana tume ya Mheshimiwa Nyalali, si ndio? Kwamba sio kwamba haikuleta majibu, lakini majibu yaliyorudishwa hayakusatisfy zile needs za watu wengi ambazo walitarajia kwamba tume itafanya. Watu wakaja wakaipongeza sana tume iliyoongozwa na Mheshimiwa Mwakyembe kwa sababu kwanza ilitoa habari nyeti ambazo sio kawaida kutolewa. Kwa mfano kuhusu ufisadi ya Richmond na kadhalika.
Kuhusu ilikuwa ni kuhusu Richmond na
Sio rahisi kutolewa taarifa kama zile kwa watu kama wale waliotajwa, lakini kwa ujasiri wake binafsi aliweza kutoa. Kwa hiyo tulitarajia kwamba tume zikiundwa baadaye zirudishe feedback kama ile kwa watu, wajue kwamba kitu fulani kinatakiwa kurekebishwa kwa namna gani.
hizi hela za kuendesha tume, sababu najua tume wanakaa hotelini, wanakuwa na malaptop, ma VX yanajazwa mafuta, wanafanya research, ni gharama au wanatoa mifukoni mwao? Mama
Hiyo ni gharama, maana ni hela ya serikali ambayo hiyo hela ya serikali inatoka kwa wananchi.
mzee, ulisema kwamba ni nyeti na kwamba zingine hazistahili kufika kwa wananchi, lakini kama tunailipia, kwa nini tusipate hiyo taarifa?
Hapo inategemea ni hali ya ile tume na ule uchunguzi uliofanyika kuonyesha kwamba hii ni taarifa tutaipeleka kwa wananchi. Je, italeta madhara au haileti madhara? Kwa sababu tume nyingine, taarifa zingine ukipeleka kwa wananchi inaleta madhara fulani.
Hata kama wanastahili, hata kama wanastahili kupewa
Very good.
Inatakiwa ipelekwe kwa kitaalamu.
Kimsingi mwananchi ana haki ya kupata taarifa au baada ya uchunguzi wa tume kufanyika, lakini pia nakubali kwamba licha ya kwamba gharama inayotumika kuendesha ile tume ni kweli ni kodi ya mwananchi wa kawaida, kwa maana kwamba sisi wananchi, lakini ni kweli kwamba inategemea pia ni taarifa gani au uchunguzi uliofanyika ni uchunguzi, kwa sababu kuna taarifa nyingine ni kwa ajili ya usalama wa nchi.
Daladala inafanya kazi na watu mbalimbali na taasisi mbalimbali katika harakati zake za kuwapa Tanzania sauti. Na leo mtaalamu wetu ambaye tutamuona kwenye runinga yetu ndani ya Daladala na nyinyi mnaotazama nyumbani, Mr. Albert Marcosi ambaye ni mratibu wa shughuli za Bunge, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Huyu ni Mr. Marcosi. Hebu tuone alipo kusema juu ya hizi tume ni nini, ziko za aina ngapi, faida na kadhalika.
na kazi yake.
Tume, kwa maelezo mepesi, tume ni timu ya wataalamu au watu walioteuliwa kwa sifa fulani maalum ambao wanapewa jukumu maalum labda kwa muda fulani waweze kulikamilisha na kutoa mapendekezo yao. Kuna ngazi mbalimbali za kuunda tume. Tusije tukafikiri kwamba tume zinaundwa katika ngazi ya taifa tu, lakini katika ngazi zote za kiserikali na ngazi zote za kijamii kunaweza kukaundwa tume kulingana na mahitaji ya ngazi husika kwa wakati husika. Lakini tume nyingi haswa za kitaifa kwa Tanzania zinaundwa kutokana na mahitaji yaliyoonyeshwa na jamii au tatizo lililojitokea, lakini pia majukumu yake yanatokana na yule aliyeunda kutokana na jukumu alilowapa wao. Lakini kumekuwa na matumizi mabaya haswa pale jamii inapohitaji kuundwa kwa tume, alafu anayeunda anaunda tume ya kwake yeye. Yaani anaunda tume, anawapa majukumu ya kila anachotaka yeye wafanye, na wakishafanya wanampa taarifa, anaitumia yeye binafsi.
Haya, mmeonaje hilo swali? Ni kweli kwamba wakati mwingine tume hazifanyi kazi yake kwa lengo ya wananchi? Mzee kwenye kona.
Tume inaundwa kwa madhumuni fulani. Na kwa nini inaundwa? Inaundwa kwa ajili ya kupata ukweli. Aidha kupata ukweli yule mtu anayeunda tume, au kupata ukweli kwa jamii na unyeti wake. Kwa hiyo yeye atapata taarifa yeye, na akishapata taarifa yeye atachukua jukumu.
Sawa, tuendelee kupata undani wa tume zilizoko Tanzania, aina ngapi, wananchi wanahisi nini, na je, marejesho yanafanywa kwa Tanzania. Lakini kwanza tushushe watu afu turudi tuendelee na mjadala. Karibuni wa Tanzania, mada inayozungumzia kama ndio unawasha runinga yako ni swala hizi tume zinazoundwa na je zinarudisha taarifa kwa umma, na tulikuwa tunamuona mtaalamu akiongea juu ya hili swala. Hebu tuendelee kumsikiliza alafu wananchi waendelee kudadili hili swala.
Tume lazima ziundwe, na sio tu tume lazima ziundwe, bali tume lazima zitumike. Kwa mfano, hoja ya rushwa imeshachunguzwa sana, wataalamu wameizungumza sana, mapungufu yameainishwa, njia mbadala za kufanya ili kuondokana na tatizo hilo zimeainishwa. Haihitaji kuundwa tume, kinachotakiwa ni kutekelezwa. Na hapo tuzingatie kwamba tume tunazoziunda zinatumia rasilimali za umma, na kwa kutumia rasilimali za umma, maana yake umma unastahili kufaidika kutokana na taarifa wanazozitengeneza. Kitu ambacho ninafikiri watu wote tunapaswa kukifanya ni kufahamu kwamba matatizo ya jamii yanatatuliwa kijamii, na kuundwa kwa tume ni moja ya hatua muhimu za kukusanya taarifa, kukusanya takwimu, kukusanya mapendekezo na maoni ya jamii juu ya tatizo husika ili liweze kupatiwa ufumbuzi.
Tumeona Tanzania ndani na nje ya daladala. Mnaotazama kipindi sasa hivi, mtaalamu wetu Mr. Makosi ambaye ametoka Kituo cha Sheria na Haki ya Binadamu akielezea kwa undani bibi swala la tume na sababu zake za kuundwa na kadhalika.
Tumemsikia.
Sasa je, tume zina faida, hazina faida, na wananchi wanahitaji ya marejesho au tusiyapate? Brother,
Tume zina faida kama zitatumika na kufanya kile kinachotakiwa zifanye, ila tume zitakuwa hazina faida kama zitafanya kitu kwa interest ya aliyeituma. Kwa sababu mimi naweza nikaunda tume nikatuma watu fulani wafuatilie swala la msingi kwa jamii, lakini kwa sababu ninahisi hili swala labda litahatarisha status quo yangu nilionayo, kwa hiyo naamua kuficha ule uhalisia nisiuseme mbele za watu, kwa sababu nikisema hapa sasa itakuwa ni hatari kwa nafasi nilionayo. Kwa hiyo pale itakuwa tume haikuwa na msingi, kwa sababu kipindi inaundwa watu wote walikuwa aware, wanajua kwamba tume inaundwa kwa sababu ya jambo fulani, lakini sasa limerudishwa lile jambo kwako, badala ya kulirelease kwa watu walitambue, wewe unalikumbatia kwa sababu litahatarisha nafasi ulionayo.
mtaani watu wanahisia pia. Hebu tuende mtaani mara moja tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Panda chuma konda funga mlango, okay, tupate habari mbalimbali mpya tumaze Dala dala nana ise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala Dara dara indo dara dara nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa.
Tume inakuja ili iweze kutatua tatizo ambalo linatakiwa lipate suluhisho kwa wakati mwafaka,
Hazitusaidii kwa sababu mambo mengi wanafanya kwa siri, yani yanakuwa hayatufikii sisi wananchi.
na matokeo yanaweza kaja wakati tume nyingine tena imeundwa, yani watu washasahau, yani ile tume ya mwanzo watu hawajapata majibu yake, inakuja tume nyingine. Hilo ndio tatizo.
Hata kama wakiunda tume, mara nyingi inakuwa hatufikii, kunakuwa kuna rushwa rushwa ambazo wanakuwa wanatumia, yani hata kama kunakuwa kuna matatizo wanakuwa wanaficha kutokana na.
Tume tunazihitaji, lakini hizo tume ziwe effective, zifanye, yani zitoe matokeo yake kwa wakati.
Lakini kama haitatoa majibu husika na kila kitu ambacho tumewaagiza wafanye, zinakuwa hazina umuhimu. Alafu zisiwe nyingi sana, sio kila wakati ni tume, wakati mwingine watendaji wafanye mambo yao pia.
Panda chuma konda funga mlango, okay, tupate habari mbalimbali mpya tumaze Dala dala nana ise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala. Dara dara indo dara dara nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa.
Mtaani tumewapata, sasa mada ndani ya daladala inaendelea.
Watanzania wameamka, si wale wa mwaka 47. Ndio maana hata mifumko ya masuala
Kisiasa
ya kisiasa inakuwa tofauti sana kipindi cha nyuma. Sasa nadhani ni mwendo mzuri, lakini nasema wanasema mchezo kwa step.
Kwanza uelewa wa wananchi Tanzania hii nafikiri ni labda hapa, labda mijini huko, lakini ukenda kijijini swala kinachohusiana ni kwamba tume hawajui na wala hawaelewi, gazeti hawasomi.
kweli, na hawajali, labda
Kwa hiyo sisi wa mijini ndio wanayetambua na ndio wanayetoa changamoto, lakini huko vijijini je, inafika?
tufanyeje sasa?
Jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba nyinyi vyombo vya habari lazima mpeleke hizi taarifa vijijini. Kupeleka hii mitandao vijijini ndio waliko watu wengi na watu ambao hawaelewi. Lakini wa mijini humu atazungumza vizuri tu.
Tume ziwepo, ila kama ni kwa taasisi ikisharudisha yale majibu, wananchi wafahamishwe kwa njia ya mtandao, kama watarusha kwenye vyombo televisheni au kama ni kwenye redio watangaze tume fulani tuliipa kazi fulani na wameshafanya kazi, kwa hiyo majibu ndio haya na haya na haya.
Serikali ijaribu pia kufanya kujaribu kuelimisha. Kwa hiyo kuko na utaratibu maalum wa kujaribu kuelimisha wananchi hasa kwa vijijini.
Tumefika mwisho wa mada kwanza ambayo ni muhimu sana Mtanzania kuhusu masuala ya tume na kurudisha taarifa kwa wananchi. Tumeona kwamba ni muhimu hizi tume kufanya kazi yao na hela inayowekezwa, lengo output tunayoitegemea ni taarifa. Kwa sisi kama wananchi, kama tunawekeza kutoa kodi yetu ili ufanye kazi kutoa taarifa kwa umma, ufanye hiyo kazi. Na zingine kama ni usalama wa nchi na nini, sawa tutakubali, lakini nyingi zinakuwa zinahusu maisha yetu. Kwa hiyo tupate taarifa.
Ni kweli kabisa, Watanzania sasa hivi wameamka, ndio maana wanataka maendeleo.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza Tanzania, mapumziko mafupi, tukirudi bibi.
Mada ya pili inaendelea.